Hello, mambo vipi wapenzi wa watazamaji au wafuatiliaji wa channel ya Mkwanja Odds Win. Kwanza kabisa niwape hongera, niwape shukrani za dhati kwa memba wangu wa Mkwanja Odds Win kwa kuendelea kunifuatilia. Nadhani mambo yanaenda poa kabisa. Kuna game ambazo niliziweka asubuhi, game za basketball. Game hizo ziliweza kufanya vizuri, niwatakie tu niseme hongera. Game hizi zilienda vizuri. Kwa mfano kama hii tuliomba over 159.5, yani katika mechi nzima ipatikana 159, na nikaeleza niliangalia mechi hii kutokana na walivyokuwa wakikutana hizi quarter na mechi zao zote. Baadaye tukawa tumepata matokeo ya kuweza kuweka game hiyo yani tukaomba 159.5, maana 160 wapatikane. Hiyo game hiyo ilienda vizuri, tukastake laki, tukaona 183,000 na odds ilikuwa ni 1.83. Hiyo kwa game ya kwanza ikaenda vizuri. Niliweka YouTube kwa wale watu ambao walikuwa wanaziona YouTube na ziposti na zilikuwa zijaandikwa majina, zingine zilikuwa short, zingine zilikuwa full video. Hongereni. Kuna hii tena game nyingine ilikuwa ni ya KCCH, na yenyewe niliweza kuomba katika quarter 1 wapate kuanzia 42 na ikapatikana kabisa. Hapo naona ni 48. Kwa hiyo mambo yaenda poa. Ilikuwa na odds 1.683, tukastake laki, tukaona 168,300. Hongereni. Na odds ilikuwa ni 1.683. Game hii pia na yenyewe iliweza kwenda vizuri. Tulichokuwa tumekipanda na ndio tulichokuwa tumekivuna katika basketball. Game hii ilienda vizuri, tukapiga pesa kabisa. Hiyo ni game ya pili, na game nyingine ya tatu ilikuwa ni hii hapa, Zamboanga Marikina, game ya Philippines, yani Ufilipino. Na game hii tuweza kuomba over 73.5 ama 74 katika one half. Game hii ikaisha kwa 85 katika kipindi cha kwanza, na maana ilikuwa na odds 1.80. Tuliweka laki, tukaenda 180,000. Hongereni, bingo hilo. Tukawa tumeenda vizuri kutokana na yenyewe, tulikaa chini tukachambua kwa ufanisi, mambo yakaweza kwenda poa kabisa. Kwa hiyo game hii pia iliweza kwenda vizuri, na hizi game naweza kuziposti YouTube. Nadhani watu waliokuwa wanafuatilia YouTube niwape tu hongera yenu, nadhani mambo yalienda poa kabisa. Hiyo ni game ya tatu, na game ya nne ilikuwa ni hii New Taipei, na yenyewe nilielezea jinsi gani ilivyokuwa mpaka nikaweka hizo, nikaomba over 96 point katika one half, na ilikuwa na odds 1.717, kastake laki, na maana tukalamba 71,700. Hiyo game ilienda vizuri pia na yenyewe. Kwa hiyo haya ni mambo ya kuweza kuzingatia. Na basketball naona kama zinatoa sana yani. Inabidi sasa hivi nianze kutiririka nazo na nitaendelea kutiririka nazo. Kwa hiyo memba wangu wa VIP mjiandae huko kwenye hizi basket. Mjiandae, tutaendelea kupambana, tutaendelea kupambana kabisa. Hiyo ilikuwa ni game nyingine ya Taiwan Championship TPBL, tukaweza kuomba over 96.1 katika one half na tukastake laki. Mwisho wa siku tukawa tumelamba kile tulichokivuna. Game nyingine ni hii hapa. Hii ni bet live, ilikuwa na odds 2.221. Yaani 2.21. Nilistake live na nikaweka live pia kipindi wako mapumziko, nikamwambia jamani tieni mzigo hapo, game hizi iko. Nikaweka 68,300, nikaweka 150,943. Ilikuwa na odds 2.21. Game hiyo pia na yenyewe iliweza kwenda vizuri. Nilielezea mwanangu, nilielezea kwamba tuko live. Game hii iko mapumziko sasa hivi jamani, fanyeni hivi. Quarter 1 ilikuwa imeshaisha. Fanyeni hivi. Watu waliweza kufanya, natumai walipiga mapene katika game hii. Kwa hiyo hongereni, nawapa hongera za dhati. Kwa hiyo ile game nyingine, kaja game nyingine kwa game hiyo nikacheza live, lakini hapa nilicheza live mara mbili. Kwanza nikampa HC kwa kutokana alivyokuwa anaongoza, nikampa katika one half Yani two half, yani kipindi cha pili aweze kushinda na akiongoze, na kweli kipindi cha pili akashinda akana 47 kwa 41, odds 2.06, tukastake laki kaja 200,600. Game hiyo iliweza 206,000. Game hiyo iliweza kwenda vizuri. Lakini game tena niweza kuirudia kwa kuomba kipindi cha pili cha tatu iweze kupatikana 46 na 46 ikapatikana. Umeona? 46 ikapatikana. Game yetu tukawa tumepiga kwa odds 3, tukaweka laki kala 311,500. Game hiyo ikaenda vizuri. Sasa leo tuna game mbili za usiku wa sasa hivi zinaenda kucheza muda si mrefu. Ni game za mpira wa miguu. Tukianza na ya kwanza kabisa ni hii game ya hii ni bet slip yenye game mbili. Kwanza kabisa ina odds 2.246 na tumestake shilingi 200,000. Hii game itakuwa ni England Premier League, itakuwa na game ya Bournemouth vs Ipswich Town. Tips tumeweza kumpa Bournemouth win full time na odds 1.39. Hiyo ni game ya kwanza, na ya pili ni England Premier League, ni game ya Manchester City vs Leicester City. Game hii nimeweza kuomba handicap, nimemnyang'anya magoli mawili Manchester City na odds ni 1.616. Hizo ni game mbili za leo. Kwa hiyo hakikisha hizi zisikupite. Kwa hiyo na ni mapema sana kwa sababu zinacheza saa 3:45 na sasa hivi saa 3:18. Na maana kuja kufika hapa na kama nitatumia dakika 3 tu kuweza kuupload hizi game, kwa hiyo itachukua muda. Kwa hiyo kutakuwa kuna muda mrefu sana wa kuweza kuzibeti game hizi. Kwa hiyo usikae kizembe. Hiyo ni bet slip ya kwanza. Ni ya kwanza, na bet slip ya pili ambayo ni single game na yenyewe nimeiweka hapa. Ni single game ambayo ni hii hapa, ni game ya Southampton vs Crystal Palace, England Premier League, inacheza na yenyewe saa 3:45, na game hii ina odds 1.54, ni 1.54. Nimestake 631,043. 603,143. Yes. Hivyo, na ina odds 1.54. Hiyo ni bet slip nyingine single. Kwa hiyo tu kikubwa hakikisha tu una subscribe, una share, una like and comment. Hapo baadaye taandaa video ya basketball ya night ya usiku. Kwa hiyo basketball za night za usiku nitakuwa naziweka hapa YouTube. Sitaweza kuziposti kama picha kama mwanzo, labda matokeo tu ndo nitakuwa nayaposti kama kwa image, lakini kuna basketball ambazo nitaziwekea kule kwenye VIP, jiandaeni, lakini kuna basketball ambazo nitaziweka free na nyie pia jiandaeni, kwa sababu mimi napenda kila mtu ni mjali, nijali na enjoy tips za Mkwanja Odds Win. Afly, enjoy tips zetu, mambo yaweze kwenda poa. Kwa hiyo kikubwa tu ndio hicho, hakikisha una subscribe, hakikisha una share video zangu, shika simu ya rafiki yako, subscribe, muelezee Mkwanja Odds Win ikoje na nini kinachoendelea kwake, ili mambo yaweze kwenda poa kabisa. Yaani tusiwekane nyuma wala tusiwaweke watu nyuma. Tukiwa tupige pesa, maisha yaendelee. Hizi 100,000, 200,000, 300,000 tu tunazishikashika kidogo kwa odds kadhaa, kwa elimu ya kutosha. Mambo yanaenda poa hivyo, na mimi siwezi kumnyima mtu, yani haki ya kubeti siwezi kumnyima. Mimi nakaa chini usiku kucha. Hapa penyewe sasa hivi nikisema nikuonyeshe macho yangu ni mekundu kwa sababu ya kutokupata muda mwingi wa kulala. Muda mwingi wa kucheza na simu, kukagua kagua mechi, mwisho wa siku kustake, kuja kuziupload hapa watu wapige hela. Kwa hiyo mimi sio mchoyo wa mavitu kama haya, kwa sababu mimi mwenyewe nataka hela kutoka kwa muhindi, sio nataka hela kutoka kwa watu wengine. Lakini kule kwenye VIP walioomba tuwafungulie VIP kutokana na muda wao kutokuweza kuchambua game, basi VIP iko kwa ajili yao. Nilitoa ofa, ofa imeisha. Sasa hivi ukitaka kujiunga kwenye VIP ni shilingi 50,000. Kwa hiyo ka attention, mambo yaende vizuri. Kikubwa tu hakikisha una subscribe, share ni link jamani, marafiki, msipende kukula wenyewe. Mimi napenda kula na watu wengi. Nikiteleza nakubali nimeteleza, nikila tunafurahi kwamba bana tumemlamba. Hivyo ndio inavyotakiwa. Kwa hiyo kikubwa tu hakikisheni mnaalika marafiki, mna share link zangu za video. Tuendelee kupambana, tusikate tamaa.
Mwenye hapa nikionyesha japokuwa nina loss kadhaa, lakini kuna game na loss, kuna game na win, hivyo maisha yanaendelea. Hapa kuna game zingine zina load. Game ziko nyingi sana hapo, nikisema niwaonyeshe game zangu ni nyingi sana, na loss na win na loss, hivyo hivyo maisha yanaendelea. Mambo yanaenda. Kwa hiyo kikubwa tu tusio wachoyo kama mimi ambavyo sio mchoyo kwenu. Tukutane hapo baadaye kwenye video ya basketball, na wanangu wa VIP mjiandae kwenye basketball ili kesho tuamke tumevimba.